Anasema Mtume wako sallallahu alayhi wasallam, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Funga ya siku ya Arafa, hii funga ya siku moja, ujira wake, malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana, unasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka kabla na mwaka baada. Ndugu Muislamu, usikose kuifunga saum kama hii. Sote twahitajia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhana. Jambo la pili, kithirisha dua. Ni siku ya dua hii, siku ya Arafa, dua ambayo kwamba una hamu, mambo ambayo kwamba una hamu nayo na Mola wako, omba siku ya Arafa. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, khairu duai duau yaumi Arafa, dua bora ni dua mtu atakayoiomba siku ya Arafa. Kila mmoja wetu ana hawaiji zake, ana mahitaji yake kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Kuna yule ambaye kwamba ni mgonjwa anahitajia afya, na Mwenyezi Mungu anasema kwa maneno ya Nabii Ibrahim, wa idha maritu fahuwa yashfin, nani atakayekupa shifa? Bila shaka ni Allah Azza wa Jalla. Kuna yule ambaye kwamba hana kazi, kuna yule ambaye kwamba maisha yanamwendea ndivyo sivyo. Kila mmoja wetu ana matatizo yake. Omba siku ya Arafa. Jumla ya dua utakazoziomba, usiyasahau haya maneno ya mtume wako sallallahu alayhi wasallam, wa khairu ma qultu ana wannabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, na dua bora nilowahi kuiomba mimi na ndugu zangu katika mitume walionitangulia ni haya maneno, Muislamu yakithirishe mno siku ya Arafa. Maneno yapi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa salli allahumma ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.